Bible Story. Bible Story.
Karibu sana mwanafamilia wa Promover TV popote pale ulimwenguni ulipo, unapofuatilia na unapotusikiliza. Mungu akubariki sana. Sisi tunakukaribisha kwa moyo wa upendo. Karibu sana kwenye Bible Story.
Bible Story. Bible Story.
Inawezekana ulishawahi kusikia jina Henok kwenye Biblia, lakini leo tunakuletea historia fupi ya mmoja kati ya watumishi wa Mungu waliotajwa katika Biblia aitwaye Henoko. Huyu alikuwa ni wa kizazi cha saba toka Adamu na ni mmoja kati ya watu waliotwaliwa na Mungu. Yani maana yake ni kwamba hakufa bali aliondolewa tu duniani na Mungu. Mwandaji ni Jacktan Msafiri, imehaririwa na Eric Audax. Napachika maneno haya kwa uzuri kabisa. Mimi ni Pasco Kadushi, kule Instagram ninatumia jina la PK Shalom. Siku hizo zaidi ya karne 50 zilizopita, watu waliishi miaka mingi sana kuliko hivi leo. Adamu mwana wa kwanza alikuwa na miaka 600 Enoko alipozaliwa, na akaishi miaka 300 zaidi. Baadhi ya wazao wa Adamu waliishi muda mrefu kuliko yeye. Kwa hiyo akiwa na miaka 365, Henoko alionekana kuwa mwanaume mwenye nguvu ambaye angeishi miaka mingi tu zaidi ya hiyo, lakini haikuwa hivyo. Watu walipoanza kuongezeka duniani, wengi wao wakafanya mabaya kama Kaini, lakini mtu mmoja alikuwa tofauti. Ni huyu aitwaye Henoko. Henoko alikuwa mtu hodari. Watu wote karibu yake walikuwa wakifanya mabaya, lakini Henoko aliendelea kumtumikia Mungu. Siku moja Mungu alimwagiza Henoko awaambie watu jambo fulani ambalo hawakutaka kulisikia. Aliwaambia hivi: siku moja Mungu atawaharibu watu wote wabaya. Labda watu hao walikasirika sana kwa kusikia hayo, labda hata walitaka kumuua Henoko. Hivyo ilimpasa Henoko awe hodari sana ili awaambie watu hao jambo ambalo Mungu alilikusudia kulifanya. Inaelezwa kuwa uhai wa Henoko ulikuwa hatarini baada ya kupewa ujumbe huo. Watu hao hawakuwa na mwitikio mzuri kuhusu ujumbe huo, walikuwa wamewaka hasira. Watu hao walimchukia. Waliuchukia ujumbe huo wa Henoko na walimchukia Mungu aliyemtuma. Hawangeweza kumshambulia Mungu wa Henoko, lakini wangeweza kumshambulia yule aliyeleta ujumbe huo. Huenda Henoko alijiuliza ikiwa angeweza kuiona familia yake tena, au pengine alimfikiria mke na binti zake, au mwanaye Metusela, au labda mjukuu wake aliyeitwa Lameki. Najaribu kuwaza, Mungu hakumwacha Enoko akae muda mrefu kati ya watu hao wabaya. Henoko alikaa miaka 365 tu. Kwa nini nasema miaka 365 tu? Ni kwa sababu watu wa siku hizo walikuwa wenye nguvu nyingi kuliko watu wa hii leo. Nao walikaa muda mrefu zaidi. Mfano ni Metusela mwana wa Henoko ambaye yeye aliishi miaka 969. Miaka 969. Je, alifanya nini katika miaka hiyo yote hiyo? Mbona hatumsikii kabisa katika maandiko? Je, unafahamu kuwa kazi yake kubwa ilikuwa ni kuoa na kuzaa tu? Na alipata watoto wangapi? Hayo ya kumuhusu Metusela tutayafahamu siku nyingine. Leo tumuongelee baba yake tu. Haya, tuendeleeni jamani. Biblia haielezei mambo mengi kumuhusu Henoko. Masimulizi ya Biblia yanayomtaja ni matano, ila ambayo yameingia ndani kidogo ni matatu. Ameandikwa katika kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Ukisoma pia kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 5, utamwona pia kwenye kitabu cha Yuda 14 mstari wa 15. Ukisoma hapo unaweza ukampata kwa ukubwa zaidi. Hata hivyo, habari zinazopatikana kwenye mistari hiyo zinatosha kutusadikisha kwamba Henok alikuwa ni mtu mwenye imani yenye nguvu na aliyempenda Mungu. Ngoja tusome maandiko yaliyomtaja Henok. Tuanze na Mwanzo 5 mstari wa 21 mpaka mstari wa 27. Inasema hivi: Henok akaishi miaka 65, akamzaa Metusela. Henoko Pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Metusela akaishi miaka 187, akamzaa Lamek. Metusela akaishi baada ya kumzaa Lamek miaka 782, akazaa wana waume na wake. Siku zote Metusela ni miaka 969 akafa. Tukisoma pia Waebrania 11 mstari wa 5 inasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Enoch aliishi wakati ambapo jamii ya wanadamu haikuwa na maadili. Kama nilivyoeleza awali, alikuwa ni wa kizazi cha 7 kutoka kwa Adam, lakini pia katika kizazi cha 3 aina nyingi ya uovu ilitokea. Andiko la kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 22 linasema hivi: Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Maneno hayo yanaonyesha kwamba Henoko alikuwa mtu aliyemwogopa Mungu, ingawa aliishi katika ulimwengu wa wasioogopa Mungu. Enoch ni mwanadamu wa kwanza kuelezwa kwa njia hiyo katika Biblia. Mstari huo huo wa Biblia unasema kwamba Henoko aliendelea kutembea na Mungu na kumzaa Metusela. Kwa hiyo Henoko alikuwa na familia alipokuwa na umri wa miaka 65. Alikuwa na mke ambaye maandiko hayataji jina lake, na pia akawa na wana na mabinti. Basi Henoko alipotwaliwa na Mungu, watu wa kipindi hicho walizidi kuwa wabaya sana. Inaelezwa. Biblia inasema kwamba kila jambo walilowaza lilikuwa baya wakati wote, na kwamba dunia ikajaa jeuri. Unajiona leo wewe una jeuri, walikuwepo wenye jeuri. Sasa je, ni yapi hasa aliyoyasema Henoko katika ujumbe aliopewa na Mungu, ujumbe uliosababisha watu wamchukie sana? Hebu tupitie kwa ufupi alichokiandika katika moja ya nakala za kitabu chake, kitabu cha Henoko. Na hapa tutapitia tu baadhi ya sura, japokuwa kitabu hicho kina sura nyingi sana. Leo tutapitia tu haraka maandiko. Sura ya kwanza inasema, hizi ni maneno ya Enoch ambaye yeye anawabariki waliochaguliwa na wenye haki watakaoishi wakati wa taabu, wakati waovu wote na waovu watatolewa. Henoko, mtu ambaye alitembea mbele za Bwana wakati macho yake ilifunguliwa na alikuwa amemtazama mtakatifu alipokuwa mbinguni, akasema, hawa ndio malaika ambao walinionyesha. Tukisoma mstari wa pili, malaika hawa walinifunulia mambo yote na kunipa akili ya yale niliyoyaona, ambayo haipaswi kuchukua kizazi hiki, lakini kwa kizazi cha mbali, kwa mema ya wateule. Mstari wa tatu, ilikuwa kwa njia ya kwamba ningeweza kuzungumza na kuzungumza na yeye ambaye lazima siku moja aondoke mbinguni mwake, mtakatifu na mwenye nguvu, Bwana wa ulimwengu huu. Mstari wa 4, na ni lazima siku moja kwenda juu ya mlima Sinai, kuonekana katika hema yake, na ili kuonyesha kwa nguvu zote na nguvu zake za mbinguni. Tukisoma mstari wa 5, waangalizi wote wataogopa, wote watafadhaika. Mstari wa 6, wote watachukuliwa kwa hofu, na hofu hata mwisho wa dunia. Na juu ya mlima itatikiswa, milima ya juu itakuwa na shida, watapita mbele ya uso wake kama majivu mbele ya moto. Dunia itakuwa imezuka, na yote hayo yatapotea, lakini watu wote watahukumiwa, wote hata wenye haki. Mstari wa 7, bali wenye haki watapata amani, atawaweka wale waliochaguliwa na watafanya uelewa wao juu yao. Mstari wa 8, kisha watakuwa mali ya Mungu, atawajaza kwa furaha na baraka, na utukufu wa utamaduni utawaangazia. Sura ya 2 mstari wa 1, Hapa huja pamoja na watu 10,000 na watakatifu wake, kuihukumu viumbe vyote, kuharibu mbio za waovu na kukemea mwili wote kwa sababu ya makosa ambayo mwenye dhambi na wasiomcha Mungu walifanya juu yake. Sura ya 3 mstari wa 1. Wote wanaoishi mbinguni wanajua kinachoendelea huko. Sura ya 4 mstari wa 1. Wao wanaofikiri na wanapenda kama kila mti ina taji na majani, jinsi inavyowapendeza, basi isipokuwa miti 14 iliyopendekezwa, ambayo ni ya kijani na ambayo wakati wa baridi nyingi zinaonekana kama kiangazi. Sura ya 5 mstari wa 1. Wao furahia siku za majira ya jua, jinsi jua linavyoipiga dunia kutoka mwanzo wa kazi yake. Wakati unatafuta uzuri wa majani, wakati udongo umevunjika na joto kali, na huwezi kutembea ama katika bahari au kwenye mlima. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno yaliyoandikwa katika sura 5 za mwanzo za kitabu cha Enoch, kitabu ambacho hakikuorodheshwa katika vitabu vya Biblia. Biblia inataja mambo machache tu kuhusu jambo hilo. Haisemi chochote kuhusu imani ya mabinti na wana wa Henoko. Metusela ambaye aliishi muda mrefu zaidi kuliko watu wote wanaotajwa katika Biblia na hatimaye akafa mwaka ambao gharika ilitokea duniani. Hata hivyo, Metusela alikuwa na mwana aliyeitwa Lamek. Lamek aliishi wakati ule ule wa Henoko, babu yake, kwa zaidi ya miaka 100. Lamek alikuwa mtu mwenye imani. Mungu alimtumia kutoa unabii kumuhusu Nuhu, mwana wa Lamek, na unabii huo ulitimia baada ya gharika. Nuhu kama babu yake Henoko alikuwa mtu pekee aliyemwogopa Mungu katika kipindi chake. Nuhu hakuwahi kukutana na Henoko, lakini Henoko aliwaachia wazao wake kielelezo kizuri. Huenda Nuhu alijifunza kuhusu imani ya Henoko kutoka kwa babu yake Lamek au kutoka kwa babu yake Metusela au labda kutoka kwa babu yake Henoko aliyeitwa Yaredi ambaye alikufa Nuhu alipokuwa na umri wa miaka 366 kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 25 hadi 29, na ukisoma ile sura ya 6 mstari wa 9 na ukisoma hata sura ya 9 mstari wa 1. Haya, tunaishia hapo kwa leo. Tafadhali tukutane wakati mwingine. Mwandaaji ni Jacktan Msafiri, imehaririwa na Eric Audax. Mimi niliyepachika maneno haya, jina langu ni Pasco Kadushi kwenye ID. Kule kwenye Instagram natumia jina la PK Shalom. Unaweza kusikiliza zaidi simulizi kama hizi pamoja na shuhuda kweli kweli kupitia chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Promover TV. Naweza nikakutajia spelling ni PROMOVER TV. Asante na uwe na siku njema. Tumepachika maneno haya mazuri kabisa tukitokea jijini Mwanza, Igoma, Tanzania.
Bible Story. Bible Story.